Mlipuko wa pili baada ya ule mlipuko wa awali ambao ulikuwa tumefungua njia ya upande wa chini ambapo maji yatakuwa yanatokea. Sasa muda huu wa jioni tumelipua sehemu ya juu ya tunnel ya njia ya kuchepusha maji. Kama tunavyoona tayari mlipuko umeshatokea na mitambo iko tayari sasa inaondoa kile kifusi tayari sasa kuruhusu, kama tunavyoona mto wetu sasa badala ya kuteremka kwenda chini sasa hivi utakuwa unapita ndani ya tanuru. Na hiyo sasa kupeleka maji ndani ya tanuru maana yake itatuachia mto wetu hapa katikati utakuwa pako pakavu, na kwa maana hiyo lile tuta kuu sasa kwa ajili ya kukinga maji ili tuweze kupata bwawa la kufua umeme itawezekana. Kama tulivyosema, hii ilikuwa ni milestone kwa kitaalamu tunaita, ilikuwa ni hatua moja muhimu sana kwamba ikikamilika hii sasa itatuwezesha kutengeneza bwawa, na pamoja na kutengeneza bwawa tutakuwa tunakwenda sambamba na kutengeneza sasa powerhouse au jumba kuu ambapo ile mitambo yetu 9 itaweza kufungwa pale ndani. Kufuatana na mpango wetu kazi, tunatarajia kwamba ujenzi wa tuta utachukua karibu takriban mwaka mmoja na nusu. Kwa maana hiyo tayari kazi imeshaanza kwa kiasi fulani kwa maandalizi yale ya awali ambapo tayari ukuta upande wa kushoto umeshaanza kujengwa, lakini tunategemea mpaka kufika mwishoni mwa mwaka 2021 tuta litakuwa kwenye hatua za mwisho. Kwa maana hiyo sasa tutakuwa na katika kipindi hicho tayari kutakuwa kuna hatua nyingine ya kuweza kuhifadhi maji kwa ajili ya bwawa, itakuwa inakwenda sambamba na ujenzi wa bwawa lenyewe pamoja na kupandisha kimo cha maji kwenye bwawa.